Na mtazamaji wa Uhondo TV, huu ni wakati wa kupitisha kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo imeweza kutufikia siku hii hapa leo, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020. Na nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari yake kubwa limeanza kwa kuandika Rungwe apitishwa kuwania urais Chauma, amwaga ahadi kibao. Habari ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wanawake wengi wachomoza uteuzi ubunge Chadema, majina yote orodha awamu ya kwanza yaanikwa. Habari katika ukurasa wa pili. Ni wiki ya pilika pilika, kura za wajumbe CCM kuamuliwa hatima yake. Habari katika ukurasa wa pili. Muhimbili yapokea vifaa vya milioni 300 kutoka Korea. Habari katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mikononi mwangu nalo gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatatu limeweza kuandika Majaliwa, wanaochafua wenzao washughulikiwe, CCM yajipanga Dodoma, ACT Wazalendo Zanzibar, JPM wafanya uteuzi mwingine. Habari zaidi ndani ya kurasa wa pili katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Majaliwa charuka bima za wanafunzi, JPM kukabidhi uwenyekiti SADC Dodoma. Habari katika ukurasa wa pili. Maalim Seif aahidi kukubali matokeo. Habari katika ukurasa wa nne. Chadema yatangaza wagombea ubunge majimbo 163. Habari katika ukurasa wa pili. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nikamate gazeti la Mwananchi. Wagombea urais rekodi, idadi yao yapita waliowania nafasi hiyo tangu mfumo wa vyama vingi nchini uanze. Ni siku 15 kabla ya pazia la kuchukua kurejesha fomu tume ya uchaguzi kufungwa. Habari katika gazeti la Mwananchi. Chauma yampitisha Rungwe urais. Habari katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tukamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandika Lissu aonywa kwa kauli tata, TAKUKURU msituchokoze, hakuna atakayebaki salama. Habari katika gazeti hili la Majira. Waziri mkuu ataka NMB kuwekeza zaidi kwenye elimu, kilimo. Habari katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mwenyekiti CCM Mara asitiza maombi zaidi kwa Rais Magufuli. Wizara ya Madini yatoa wito kwa benki kushirikiana kukuza uchumi. Ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Wizara ya Maji yatekeleza ahadi ya Rais mjini Mbarizi. Habari zaidi katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Tugeukie gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe limeanza kwa kuandika habari kubwa, utalii waipaisha Tanzania duniani. Zungu atangaza kiama viwanda vinavyotumia kuni. Majaliwa agiza MV Victoria kuanza safari zake wiki hii. Habari katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Nyota ya Dr. Mwinyi urais yazidi kung'ara. Habari ndani ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. Mndolwa, undeni heshima viti vya ubunge uwakilishi. Habari katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Nikamate gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe limeweza kuandika waporoshaji deni la taifa waumbuka, MV Victoria kuanza kazi wiki ijayo. Rais Magufuli ateua mkuu wa wilaya mpya Ilala. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini gazeti la La Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenyewe habari kubwa limeweza kuandika uchaguzi mkuu 2020, JPM Dr. Mwinyi njia nyeupe, wapinzani hoi, CCM yajivunia mapinduzi ya maendeleo, upinzani wakata tamaa waumiza vichwa, mkakati wa kuichafua serikali wafichuka, Majaliwa MV New Victoria ianze kazi, JPM ateua DC Ilala wakurugenzi wawili. Habari katika gazeti hili la La Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. TAKUKURU yavunja ukimya yasema. Habari ndani ya gazeti la La Jiji ukurasa wa 3 katika gazeti la La Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Tugeukie magazeti ya michezo na ninalo gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Senzo bosi mpya Yanga, Msimbazi atikiswa kuanza na mambo mawili. Kocha Steven atajwa, Mo Dewji ajibu mapigo, Kagere mtu na nusu, striker mpya Ishi ya Morrison atafungwa mtu. Habari katika gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na kufikia hapo na kuwa sina la ziada, nimekwisha kukupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kutufikia siku ya hapa leo, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinajiri na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kutokea katika sehemu mbalimbali, lakini hapa hapa Uhondo TV utazipata kwa uzuri zaidi. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.